Friday Night Live ya EastAfricaTV, niko na DJ Dea. Check me out right now kupitia Facebook, Instagram. Check me out on @SamMisago. Muda huu of course tunapiga story mbili tatu, mimi na Bill Sepenga, what's happening na issue zingine kaa hizo, au sio?
Yeah baba. Eh baba.
Yeah.
Ehe. Kwa tudokoe.
Hey.
Eh?
Dokoa.
Tuanze nayo, tuanze hivi sasa maana na story fani tatu nne hivi amazing.
Em niambie mwanangu.
Kwa hiyo nianze hii na Ommy Dimpoz tulosema au nianze na zingine?
Tuanze na ya Ommy Dimpoz, eh? Yes.
Ommy Dimpoz bwana, vipi bwana?
Uh-huh.
Kama unakumbuka wiki iliyopita Nedi tulikuwa naye kwenye Fonela hapa, au vipi bwana?
Yeah.
Akasema yeye hawezi kusema nini nini nini, labda mkubwa mwenyewe bwana Omar Faraji Nyembo ndo anaweza kufunguka na kueleza mitikasi kwamba imekuwa hivi au imekuwa hivi imekuwa hivi.
Uh-huh.
Umeona bwana?
Mhm.
Sasa mimi na mwanangu Dickson Msami tukacheza na Ommy Dimpoz au vipi bwana?
Yeah.
Kwa sasa hapa tuisikize hii interview fupi au vipi bwana ya Ommy Dimpoz anaelezea kuhusu PKP baba.
Ndio.
Umeona bwana?
Pose kwa pose.
Yeah, hebu tusikilize afu watu wajue, maana kama katufunge mjadala, maana analukaluka sana yule mtoto alikuwa.
Mhm. Eleweki.
Eh.
Tumekuja chokoza.
Yaani Nedi tangia nafikiri watu wote wamemfahamu zaidi. Ameanza kuhustle siku nyingi, lakini watu wamemfahamu zaidi nilivyoanza kufanya naye kazi. Lakini lengo, makubaliano yetu sisi hayakuwa ya kibiashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa namsaidia ili kumtangaza, kumpa nafasi, kumpa platform, watu waweze kumfahamu. Leo hii anaweza akaja East Africa mwenyewe, anaweza akaenda ATV mwenyewe, Radio 1, wherever, akafanya interview bila watu kumsumbua, akapiga simu fresh yani. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi anafanya sasa ameweza kwamba kusimama, anaweza kufanya mambo yeye mwenyewe. Kwa hiyo haikuwa kibiashara. Kwa hiyo mahusiano yetu sisi yako pale pale, na ndio maana utaona hata imetoa nyimbo Yanje ameposti na ni nani fresh kabisa. Hata juzi kwenye harusi ya Ali tulikuwa naye.
Kwa hiyo bado unamsimamia ni.
Siwezi kusema namsimamia, lakini bado namsupport. Ila mwanzo kwamba wakati namtoa, wakati ameniomba bro, naomba iwe hivi, at least ukionekana unanisimamia kwangu itakuwa ni njia rahisi, umeelewa? Kwa hiyo unapoamua kumsupport mtu usiangalie kwa njia gani. Kwa hiyo mimi sikuja, ndio maana nilikuwa nasema msanii wangu huyu Nedi na nini. So at least wewe unaweza kuwekea umakini na kumpa uzito bwana msanii wa Ommy. Lakini haikuwa makubaliano au hata ukuona sisi tuna sign mikataba, hatukufanya hivyo.
Akiimba sasa hivi akitumia ile logo yako ni sawa.
Vyovyote mimi nimemwacha awe huru.
Kwa hiyo sasa hivi Nedi ni msanii huru.
Ni msanii huru ambaye akiamua kutumia PKP anaweza kutumia PKP, akiamua kusimama yeye kama yeye, yote anaweza.
Kwa hiyo anaweza akaenda lebo yote sasa hivi na ukakubali.
Fresh ni uamuzi wake, as long as baki vitu vingine siku hizi huwaga ananiuliza, bana bro, hii vipi? Kuna mtu labda hivi na hivi na nini. Kwa na mimi najaribu kuangalia kwa experience yangu, je, hichi kitu kinafaa vipi?
Kwa hiyo Ommy Dimpoz anamsupport Nedi.
Yeah, anamsupport ila sio kama ni msanii ambaye yuko chini ya PKP baba. Umeona bwana? Kwa tumeona hapo kama kasema hayupo naye PKP. Alafu je, hii katikati ya mambo aliingia sana watu kusema kuona wasanii, ila kumbe hapo kimaongezi ndo anatokea mtu anakuja anaumwa au anafanya nini, hata tukitaka kuangalia mikataba, hata mzee wangu Harrison Mwakyembe akitaka kufuatilia mikataba anakuta hamna, kumbe hata alikuwa ni maongezi tu ya Insta, watu wapate nafasi ya kusika kwa watu. Au
Unasikia mtu ni msanii kasainiwa PKP, kwa hiyo PKP haina msanii.
wa,
Hata Ommy Dimpoz mwenyewe labda hajasainiwa PKP.
usikute ni jina tu PKP baba. Sasa mambo yanakuwaje?
Bana, Ommy Dimpoz anabidi akae na sisi tuzungumze naye, atuambie kama hiyo PKP ilikuwa ni jina tu, ilikuwa ni kiki, na yeye pia atambulike kama msanii mwenye lebo kama wasanii wenzake wakina Diamond, wakina Alikiba, sijui wakina Shishi Entertainment.
Ndio. Kama tu
Shilole naye ana lebo inaitwa Shilole Entertainment.
Hiyo naye bwana hata sielewi. Mimi bwana mambo ya sasa hivi haya. Watu unajua watu wasifanye masiara anavyosema si mimi na msanii, yani wasichukulie kama nikisema tu nini. Uje mwisho wa siku mtu atakuja atakufa, si familia atakufuata.
Nakufuata nakwambia, vipi uko unamsimamia kijana wetu, tunaomba mafao yake.
Haya. Tunaomba hizi kazi zake.
Mitikasi imeendaje? Umeona bwana?
Nimesikia Bob Junior na bebe mpya bana.
Yeah, baba. Si unakumbuka kuna mmoja alimpiga sana, tulienda naye Fonela hapa.
Mwanamume hataki kupiga wanawake.
Yaani hata kidogo haitakiwi mwanamke anapigwa na kanga bwana. Unampiga vipi mwanamke kaka? Eh? Sasa kuna ana kazi mpya bwana inaitwa Moza hiyo baba. Sasa unanijua tena kijana wako bwana.
Eh. Wanataka watoto weupe.
Huyu hapa hatari yule si shombe shombe, yeye ifa shombe shombe, nyota ya chips mayai.
Eh bana Bob.
Ngoja tumcheki kidogo hapo. Ngoja tuwacheki baba.
Okay.
Eh.
Tumekuja chokoza. Tumekuja chokoza.
Yote yalotokea leo niko na Bob Junior, yuko na mpenzi wake. Bwana Shemwe. Bwana muona Shemwe tu mpya. Muona Shemwe tu mpya. Lakini huyu usimpige bwana. Bwana muona Shemwe tu washikaji zangu. Bwana usimpige baba. Hatari. Bwana.
Tumekuja chokoza.
Yes, huyu anaitwa Moza bana, ndo mpenzi mpya wa Bob Junior.
Yeah man.
Na kama ambavyo unamwona hapo Bill Sipenga anajitahidi kumpa mawaidha Bob Junior, usimpige bebe huyu bana, umeona bana.
Nimetoa usia. Nimeomba bwana sio kampiga bwana. Au vipi bwana? Wewe Bob Junior, kuna kabila ndio wanasema pesa wao kipigwa ndo wanakuwa mahaba kama wanaonekana sana, lakini wewe hutaki kupiga watu bwana.
Bana, Bob Junior ndani ya toka mwezi wa 4 kuelekea mwezi wa 5 alikuwa anatakiwa atoe video. Sijui kitu gani kilitokea hapa katikati mpaka sasa hivi hajatoa hiyo kazi mpya.
Ila nilipokutana hapo akasema sio kama wiki hii inayokuja anaweza akapita kwenye Fonel kutambulisha video yake pia. Umeona bwana?
Yeah.
Alafu Bob Junior pia naye, uje Bob Junior bwana, uje sasa hivi kuna tatizo moja la watu kujifanya wana nyumba ila hatuna uhakika, naye kaingia kwenye hilo janga, maana kuna Ichibaba watu hawaamini, Nu watu hawaamini, na yeye kajifanya kapost kwenye status watu kama hawajaamini gorofa moja hivi. Sidhani lakini baba.
Top in that TID.
Tapa ni tapa.
Eh.
Sasa hii bwana hii ya sio TID peke yake, umeona bwana? Hii ni TID na Steve Nyerere. Unakumbuka ile he's a mouse.
Eh.
Au umesahau hiyo?
Rati. Snitch.
Bwana. Hii ipo story funny moja ina kama ina video nilikuwa nao video funny ya dakika kadhaa hivi, lakini acha tudogo itatumzuka afu tutaicheck fresh, au unasemaje baba?
Ah, poa poa.
Sawa sawa.
Yes, tulikuwa tunazungumza kabla ya Tatumzuka kuhusiana na video inayomwonyesha TID akiweka maelewano yake sawa na miongoni mwa watu maarufu mashuhuri Tanzania, Steve Nyerere, kwenye masuala ya filamu na maigizo Tanzania.
Yeah. Steve Nyerere.
Wamepatana hawa wawili, right?
Sasa hii ndo mimi kama naitambulisha rasmi hapo kwenye Fonel kwamba hawa machizi wako poa sasa hivi bwana. Hebu tucheki kwanza kwa sababu ni video fulani hivi ambayo inajieleza kila kitu yani au vipi bwana?
True that, true that. Okay.
Sawa baba, sawa.
Tumekuja chokoza. Tumekuja chokoza.
Sepewi bwana, vipi bwana, nimekutana na brother zangu bwana, niko na TID na Steve Nyerere bwana, inavyoonekana kama sasa hivi wamemaliza tofauti zao, wako poa kabisa bwana. Hebu top sema chochote bwana.
Hapa tuko live au tuko hapa Dar es Salaam?
Tuko live.
Tuko live kupitia channel yako.
Yeah baba.
Naomba umsalimie kaka mkubwa kwanza.
Mkubwa kazi bwana. Si mimi niko naye sawa.
Sasa huwezi amini, leo nilikuwa nimevaa saa moja nimenunua Ulaya. Kwa heshima yangu hii saa naivua, haivai yeye. Maulanga anajua bei ya hizi saa. Maulanga unajua mtu wa Marekani sasa.
Siku kama hizi niko nawe rafiki.
Bana, mimi niseme jambo moja, nadhani leo imekuwa ni siku nzuri sana kwetu, lakini
Bwana, Kweli.
American, you are be
tuko kwenye furaha, lakini pia tuko kwenye majonzi ya kumpoteza ndugu yetu Bilali,
Ya Bilal Choko.
ila si jambo baya, na ndio lilituweka hapa leo na tunafurahi.
Bwana sema fresh kama
Tofauti za Mzee Mnyama, TID na kakake Steve Nyerere zimekwisha leo, tumezizika rasmi, ndio maana tuko hapa tunafurahi.
Kweli. Kweli kweli bwana, kweli.
One love.
top in Dar, Dar es Salaam in Dar. Tunapomzungumzia TID tunamzungumzia musician wa kimataifa ambaye amefungua milango kwa wasanii wengine. Bila TID hakuna mtu ambaye alikuwa anawaza kwenda Ulaya kufanya show. Unajua, tunapomzungumzia TID yani tunazungumzia kitengo cha Cha burudani na kitengo ambacho kinafanya utalii wa kitaifa. TID ni mtu mwingine kabisa.
Naomba unipatie mbuga ya wanyama.
Sasa hivi yani mimi naizungumza Ngorongoro hii ambayo ni Kieta. Sijui umenielewa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli anasema kwamba kila kijana ana nafasi ya kupeperusha bendera yake. TID ana nafasi ya kupewa dibaji. Aliweza kupeperusha bendera na vijana wengi wakamotify kuwa TID top in Dar. Mimi niseme kitu kimoja. TID alijaribu kuona nyuki wanaumaje. Alipoona kwamba nyuki wanauma lakini wana asali, amerudi kwenye asali. Huyu ni kakaangu, ndugu yangu, rafiki yangu, tunaishi kijiji kimoja.
Nimeweza kuwakuta pia wamekuja hadi nyumbani kwa Steve Nyerere na TID kwamba everything is alright. Au vipi bwana? Umeona bwana, tuko nyumbani kwa Steve hapa. Sema kitu mzee. Sema kitu mzee. Sema kitu mzee wangu.
Napewa mizigo.
Sawa sawa, ila sema kitu kwa ajili wana Afrika Mashariki kupitia hii Friday Night Live.
Sisi
Umeona bwana? Hebu sema kitu mzee wangu.
mimi na Firstborn tunapozungumzia Top in Dar, tunazungumzia hamna wakina Chameleone, hamna wakina nani, Top in Dar is top. Ndio maana nimesema coming soon.
Au sio?
Top in Dar atakuwa kwenye mikono ya Steve Nyerere.
Sema mtoto wako ni handsome sana, umejipanga vipi?
Alafu anaweza, unapozungumzia wahenga somo.
Kweli.
Mtoto wako handsome, umejipanga vipi?
Mimi kama Steve Nyerere nataka kusema kitu kimoja.
Mtoto wako handsome, umejipanga vipi?
Sio mbaya.
Jose ana neno.
Umejipanga vipi?
Yes.
Umeona bwana, hapa tupo kwa Steve bwana, hii kuonesha kwamba kila kitu kiko poa.
Yeah, man, this is what we do. By the way, Steve, I didn't know this is what you do all day, man. I with much respect to you, man.
Bwana, kila kitu kiko sawa sasa hivi wana Afrika Mashariki.
Yeah, man, check it out.
Behind the bars.
Kila kitu kiko sawa wana Afrika Mashariki.
Tumekuja chokoza. Tumekuja chokoza.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niko na Bill Sepenga, Bill Sepewis, ni TID na Steve Nyerere wamepatana hao.
Ba. Fresh kabisa, kila kitu kimeisha. Umeona bwana?
Yeah.
Umeona bwana, wao wamekumaliza. Siku tulikuwa maskani moja pale Mtalondo, ilikutanisha watu, kuna msiba. Umeona bwana? Baada ya msiba ndo watu wakaona, bwana kweli kufa kupo huku, mmoja asitomaliza mambo yetu sivyo.
Da.
Pale Mtaroni pale bwana shout out kwa bwana mkubwa Maulimbe, King Baga, Kevi na nani, watu kibao kina DJ Nico Track ndo waliweza kusababisha mambo yakawa sawa pale.
Okay.
Bwana, kwa sasa hivi kila kitu fresh kabisa.
That's good, but tunahitaji watu wazima kama hao, of course, wenye busara kuwaleta pamoja mastaa wakubwa Tanzania kama TID na Steve Nyerere.
Ndio. Kabisa baba, kabisa.
Hii ni Friday Night Live. As I told you, nitakuwa niko na videos mpya leo, exclusive interviews. As I told you, pia nitatambulisha video mpya ya nini na nitakupa nafasi ya wewe kuizungumzia hii video na kunipa comment yako na mtazamo wako juu ya kazi mpya ya nini inaitwa Kolo, Kolo, right?
Sema sikia mzee bwana, kabla hapo bwana, mshikaji wako Billnass kuna nyimbo nimesikia akasema anajiita Juma Nyoso, mimi sijapenda. Sasa Juma Nyoso kwa sifa gani
Juma Nyoso kwa sababu ya madole au?
Ndio hivyo akasema anaita Juma Nyoso. Sasa Juma Nyoso ni basi sawa, turudi kwa nini mzee wangu?
Ba, unazungumziaje ngoma mpya ya Billnass kuitwa Juma Nyoso? Pia
Kuna verse kati akasema eti wananiita Juma Nyoso, si nini nini.
na kwamba yeye ataanza kujiita Juma Nyoso. Mtupie comment yako muda huu kupitia Instagram @SamMisago. Nini?